Fil Islam almushrikun la karamata lahum, katika Uislamu washirikina hawana nafasi ya kuheshimiwa, ni mijitu ya kutwezwa na kudharauliwa, na hawana uwezo wa kufanya lolote illa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi aqidatuna, mtutoi hapa, ndio itikadi yetu tuliyofunzwa na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La nakhafu min almushrikin wala min shirkihim. Qala Allah ta'ala fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla az-zur, jiepusheni na uchafu wa masanamu na jiepusheni na kauli za uongo za kumsemea urongo Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kumshirikisha kama wasemavyo mufassirun, na kuwatangazia watu na kuwalingania watu kwenye shirki. Huu ni uongo ambao ma anzala Allahu bihi min sultan. Hunafaa lillah ghaira mushrikina, watu wote wawe ni hunafa. Qur'ani yatuambia hivyo, wamuelekee Allah kwa ibada, wasiwe ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa. Undhur hadha al-mushrik, angalia mshirikina namna Allah anavyompigia mfano wa dharau kwamba si lolote si chochote, na yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake ni mfano wa aliyeanguka kutoka mbinguni mpaka ardhini, akadondoka kutoka mbinguni mpaka ardhini. Fatakhtafuhu at-tayr, ikawa sasa wanamnyakua na kushambulia mzoga wake ndege wale wala mizoga, wakina tai, wakina kunguru, wakina mwewe na wenzake, wanashambulia mzoga ule. Allah subhanahu anasema, au ukampeleka upepo katika sehemu ya mbali kabisa, hana uzito wowote. Huu ndio mfano wa mushrik, ni jitu ambalo limeanguka kutoka juu hadi chini, kwa sababu hana mamsaka, hana hoja ya kumshika, hana nguvu za kumzuia, akashambuliwa na ndege au upepo ukamchukua ukana kumtupa katika sehemu za mbali mabondeni. Huu ni mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaupiga kuonyesha kwamba washirikina hawana karama. Idhan ayuha nas ibadallah, ndiyo maana sasa Uislamu umekuja na msingi madhubuti wa kuwalingania watu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada zao zote, kwa makusudi yao yote, kwa haja zao zote. Na wanaamini Waislamu kwa mujibu wa dini yao, hakuna mwenye kuweza kumdhuru yoyote kwa chochote ila kwa idhini ya Allah, kama wanavyoamini kwamba hakuna kiumbe chochote chenye kuweza kumnufaisha yoyote kwa chochote ila kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha imanu muslimin, ndivyo ilivyo imani ya Waislamu kwenye hili. Wallahu a'lam. Alhamdulillah.